Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? E bwana, tumekuja hapa tuzungumze kuhusiana na issue ambayo Harmonize ameonekana kuiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusu kijana wake Ibraah. By the way, tunafahamu kwamba kipindi cha nyuma kulizuka sana na stori za marobot, kwamba bwana Diamond Platnumz anamiliki marobot ambayo anakuwa kazi yake ni kupita kwenye channel za watu kama vile Alikiba, Konde Boy na wengine wengi ambao kazi yake pia anakuwa ni kuchukonoa au kuziharibu zile views, au sio? Yeah, sometime anaweza akashusha akapunguza na nini. So watu wengi walikuwa wanamlalamikia Diamond kwamba ni muhusika wa hayo mambo, lakini kila siku tulikuwa tunakataa na kusema kwamba hapana bwana, hicho kitu hakiwezekani kwa sababu YouTube ni moja kati ya platform ambayo iko very very secured.
Hicho kitu hakiwezekani wala haiwezekani yani,
Unaona eh? Kwa hiyo Harmonize pia jana tunafahamu kwamba Ibraah aliweza kutoa ngoma yake ambayo inaitwa Nani, na hii ngoma hadi sasa hivi ina masaa 17 tu na ina views 235,000 na 63,000.
na inafanya vizuri sana
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba video imetembea masaa 17, Ibraah na subscribers 74,000, wachache sana.
sana kwa masaa ya kwa afu Ibraah unajua 74,000 wachache sana, alafu unajua umeongezeka, jana alikuwa 66,000 ya kwa sasa hivi wamefika 74,000, maanake ya ndani ya wameongezeka kwa spidi sana, alafu watu wamempenda.
Hadi sasa hivi amefikisha 74, manake subscribers wanaongezeka sana. Yeah.
Ngoma hii imerudisha waliopotea. Ya ngoma ni moja, anaimba vizuri, anajua anabembeleza, ni mtu kapendeza nini, nguo ukiangalia kila nguo inamkaa kwa kapendeza sana. Ngoma ni kali of course, Nani ya Ibraah kutoka kwa Harmonize.
Sasa baada ya hayo yote ni kwamba hii ngoma hadi sasa hivi ina masaa 17 nimetazamwa na zaidi ya watu 200,000, lakini haijaingia trending. Sasa Harmonize akaja kuchukua baadhi ya nyimbo pamoja na video tofauti tofauti ambazo ziko trending lakini zina views wachache kuliko hawa wa Ibraah. Kwa mfano hapa amemtolea mwanadada Shilole ambaye ana wimbo wake ambao unaitwa Pindua Meza. Hadi sasa hivi uko namba 7 on trending lakini una viewers 195,000. Unaona eh?
Yeah.
Na ndani ya siku 4. Unaona eh?
Yeah.
Lakini kuna Madee Shenzi Type iko namba 14 na ina viewers 139,000 ndani ya siku 2. Tukumbuke Ibraah ina masaa 17 haijafikisha hata siku moja.
Masaa 17 200,000. Yeah.
Lakini huyu hapa Amber Lulu yeye inaitwa Walete ambapo hadi sasa hivi yupo namba 19 na ina viewers 77,000 ndani ya siku 2. Unaona eh? Na kuna huyu hapa namba 21 ni Cook with Wema Sepetu na ina views 82,000 ndani ya siku 4.
Cook Swem
Unaona eh? Na bado vile vile akaendelea, kuna huyu hapa ni comedy.
Mtinga
Yeye bwana yuko namba 39 lakini ana views 94,000 ndani ya wiki moja.
64
Unaona eh? Hawa wote ni watu ambao views wamepitwa na Ibraah. Ibraah yeye amepata ndani ya masaa 17 tu 200,000, lakini kama Shilole ana siku 4, Wema ana siku 5, sijui nani huyu ana siku 2, Amber Lulu ana siku 2 na wengine wengi. Sasa Harmonize akaamua kuwaelewesha watu hapa kwamba nini ambacho kinaendelea. Akaandika hivi: Okay jamani, naomba niweke hili wazi. Kwanza kabisa tunatambua na kuona sapoti yenu mnaompatia kijana wenu, I mean King of New School, Ibraah Tanzania, na mapenzi yenu milioni 3 ndani ya wiki moja, maanake kwenye ngoma ambayo imepita one more inaitwa One Night Stand imefikisha 3 million ndani ya wiki moja, lakini vile vile ndani ya wiki mbili ya ndani ya wiki mbili.
ya ngoma one night stand milioni 3 wiki mbili. Yeah.
Anasema kwamba lakini pia hata hii ngoma mpya ina masaa 17 tu na imeshatazamwa na watu zaidi ya 200,000 tayari. Nataka kuzungumza swala la trending kwa ajili ya Konde Gang FC. Msije mkavunjika moyo kuona video za kijana wenu zilizowekwa kwenye YouTube yake why waga haziingii trending mpaka sasa hivi, kwa sababu tunafahamu kwamba nyimbo zote ambazo ziko kwenye YouTube channel ya huyu Ibraah waga haziingii trending.
Yeah. Ya Ibraah.
So anawaambia kwamba wacheni niwaeleweshe kwa nini nyimbo zake ambazo anaziweka kwenye YouTube account yake haziingii trending.
Yeah. Sure.
Anasema kwamba au mkazani labda kuna mtu anachezea hii channel ya Ibraah. No, hapana kabisa. Ninachoamini mimi, hakuna anayeweza kuchezea YouTube yako ikiwa hatumii email yako wala hajui pin code yako, na ndio maana hujawahi kusikia hata siku moja mimi nikitupa lawama, sijui nani kanigandishia views wangu, sijui nani kanipunguzia views wangu, kwa sababu naamini ni kitu kisichowezekana kabisa.
Hakuna mwenye ujanja huo. Usikubali hizo fikira potofu. Kinachoendelea kwa Bwana Chinga ni kwamba akaunti yake bado ni mpya. YouTube wana utaratibu wao wa kumonita hizi channel. So ukishatimiza masharti yote ukapeleka na kwamba ukishatimiza masharti yote unapeleka maombi yako. So katika management yake walifanya makosa ya kutuma maombi mara mbili na wakapeleka kwamba na kupelekea YouTube kutoelewa who is the owner. Maanake ni kwamba management yake Ibraah ilituma maombi mara mbili kwenye YouTube, au sio? Baada ya kukamilisha vile vigezo na nini, so wanasema kwamba ikapelekea kutoelewa who is the owner of the account. Anasema kwamba uzuri likagundulika hilo tatizo na uongozi wake unalifanyia kazi, so msiwe na wasiwasi. Endeleeni kusapoti na mtoe sapoti ya nguvu kwa kijana wenu. Inaonekana anasema kwamba inaonekana manake akatoa kwamba kuna video zingine ambazo akazionyesha ambazo nimeshawasomea. Anasema kwamba ukiswipe pembeni utaona kuna video za kaka zangu na dada zangu nyingi tu ambazo zipo kwenye trending, huenda hii ya Ibraah ambayo inaitwa Nani imeshawazidi watazamaji. Maanake zile video zote ambazo Harmonize katuwekea ina yani ya ngoma ya Ibraah inazidi watazamaji.
Kaziweka pale. Watazamaji.
Tena anasema kwamba hata pengine mara tatu kabisa au zingine zipo sawa. So anasema kwamba achana na mambo ya trending, wewe enjoy mziki mzuri kutoka kwa kijana wako Ibraah. Anasema kwamba rest go on he is manake akatagi pale kwamba huyu jamaa Ibraah link yake hiyo iko kwenye Bio yake, au sio?
Bio.
Ya, hapa amekosea, amesema kwamba go sijui nini. Okay, naona hapa sasa comment za watu zilikuwa ni nyingi sana. Wa kwanza ni huyu hapa, wa kwanza huyu hapa anasema kwamba Konde Gang for life. Kuna mwingine akasema kwamba vipi kuhusu maroboti, je, ni kweli au sio kweli? Lakini ndo hivyo kashaelewesha kwamba jamani, katika YouTube channel issue nzima za kuibiana views sijui ni nini, kama Alikiba ambavyo alikuwa anadai kwamba kama kuna watu ambao wanaweza wakamshushia views basi hao hao ndo wanaojipandishia views.
Ameshaelewesha. Yeah, hicho kitu hakiwezekani.
Alisema hivyo kwenye ngoma ya Dodo.
Yeah.
Ya, kwenye ngoma ya Dodo alilalamika na kusema kwamba kuna watu ambao wanamfanyia mchezo kwa sababu ngoma yake iliweza kufikisha 1 million ikarudi 700,000. Kwa akasema kwamba kuna watu lazima watakuwa wanamfanyia mchezo, lakini si tukuja kukusanua na kusema kwamba hicho kitu hakiwezekani kwa sababu tunafahamu kwamba YouTube platform hii iko very very secured, ina security kubwa sana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, mtu yoyote yule hawezi kuja na kuchukua akaunti yako na kuifanyia figisu, kwa sababu lazima awe na email yako, vile vile lazima awe na password yako. Lakini kama hana password na haijui email yako, so ni vigumu sana kuingia katika akaunti yako na kukufanyia figisu.
Ni vigumu sana.
Kwa hiyo hizo fikra potofu Harmonize kasema tuachane nazo, na yeye haamini huko, kwa sababu anaamini kwamba katika YouTube account hakuna mtu ambaye anaweza akaingia akafanya mchezo kama huo.
Hakuna mtu akufanya mchezo kama huo. Of course. Kwa hiyo bana Alikiba afu sio mara moja kuongea kwa sababu nishawahi kumsikia tena akihojiwa na Lil Ommy kabla ya ngoma ya Dodo. Ashawahi kusema, Lil Ommy alimuuliza kwamba hivi mbona ngoma yako ilikuwa ni ngoma si Seduce Me kwamba ilipanda views baadaye tena ikashuka. Sasa akabaki akasema sometimes kuna watu wanaifanyaga mchezo kama huo, maana mwenyewe nilijaribu, lakini akasema management yangu imefuatia hilo swala, soon itakuwa sawa. Umeona, kwa sababu kunaonekana kuna matatizo kule YouTube, umeona. Sasa akasema kwa nini kwake tu yani, unajua. Sasa naye ashakuwa na fikra zile ambazo Harmonize ametuambia hizo ni fikra potofu, kuamini kwamba kuna mtu anaweza akakushushia views au alafu akajiongezea.
Kweli.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo bana Konde Boy ameelesha vizuri sana kwa mashabiki wale ambao walikuwa wanahisi labda huwa wanaibiwa, Harmonize anaibiwa views vitu kama vile. Kwa hiyo unaona ameshatoa wasiwasi mashabiki zake.
Yeah, kwamba akaunti ya kijana wa Ibraah bado ni mpya, so hadi kutimiza vigezo fulani hivi ambavyo vinaweza vikasababisha video yake ikaingia trending. So mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa mziki mzuri, mashabiki wa Ibraah waendelee kumsupport Ibraah mwanzo mpaka mwisho. Achana na mambo ya trending bwana, tusikize mziki mzuri kutoka kwa Ibraah na kila kitu kitakuwa poa. Wewe una maoni gani? Drop comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.